Bwana, kwa habari fupi ambazo zimetufikia ni kwamba Engenier Hersi Said alichukua fomu ya kugombea urais wa klabu ya Yanga na kuijaza kwa siri sana. Kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ni kuwa leo hii atarejesha fomu hiyo baada ya kuijaza kwa ukamilifu. Pia nimeweza kupitia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, nimekutana na posti ambayo ameishare Shaffih Dauda na kuandika maneno haya. Anasema kuna baadhi ya watu huwa tukipiga story nawaambia kiu yangu ya kuona mabadiliko kwenye mpira kuanzia sera, mfumo na sura kwenye soka. Kwangu the future is young. Nilipopata taarifa za kijana mwenzangu Kamil, akimaanisha engineer, kuwa amechukua fomu ya kugombea urais wa taasisi kubwa Afrika Mashariki kama Yanga, nilifurahi sana. Simplify kwa kuwa ni simply kwa kuwa, kumradhi, simply ni kwa kuwa ni kijana. Ninakumbuka msemo mmoja maarufu, older men declare war but it is the youth that must fight and die. Yes, huo ndio ukweli. Wazee watatangaza vita ila ni vijana wataingia vitani na kupambana. Anasema namsupport Hersi na nitafurahi kama atashinda kiti hicho kwa kuwa football new era imeanza. Ilianza Inter Milan alipoingia ofisini kijana Steve Zhang. Pale Juventus wana Andrea Angelia, anasema Andrea Agnelli ni kijana. Pale PSG wana rais pia kijana Nasser El Khelaifi. Ukienda Cameroon wana rais wa Fecafoot Samuel Eto'o ni kijana pia. Point kubwa ya kuondoka nayo ni zama mpya za mpira zinazohitaji mawazo mapya. Hersi ameongoza mpira akiwa Yanga, amecheza na ana mahaba na mpira. Sioni kama kuna pingamizi, akasimama kwenye taasisi imara na kuisogeza kwenye zama mpya. Binafsi naona inawezekana kwa sababu the future look young. Basi ni muda wa kubadili mtazamo, wa kubadili sura ambazo zitabadili mfumo na fikra zetu kuhusu mpira. Kijana kama Hersi ni mmoja wao. Tukubali kutokubaliana kuwa the world football new era has arrived. The young have to board the bus. Alimaliza hivyo Shaffih Dauda. Nadhani pia wengi mmetambua nini anachokizungumzia. Bwana, ni kwamba Engenier Hersi Said tu aliweza kuchukua fomu ya kugombea urais wa klabu ya Yanga na unaambiwa ameijaza kwa siri sana. Yapi atakayojiri nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi ni hapa YouTube, lakini pia Facebook, Instagram ni Talent TV. Pia unaweza kutufuatilia kwenye page yetu kule ambayo ni ya Sportskitaa, kupata update mbalimbali, tetesi za soka na vitu kama hivyo. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.